Matron, nimekuleta hapa uje kunilelea watoto na sio kuharibu. Lakini kitendo ulichokitenda ni cha aibu kubwa sana na umedhalilisha sana shule hii. Hivi wewe mtu mzima na akili zako unawezaje kusambaza makatuni ukutani? Labda niseme kwamba mla kwa mawili hana mwisho mwema. Ulilolitaka limeshatimia, kwa sababu umesababisha mpaka mtoto wako ajue. Mimi sina zaidi, kwa sababu utaenda mwenyewe kujibu mahakamani pamoja na wazazi wa yule mtoto. Mzee Juma, hivi Mzee Juma, naomba nikuulize kitu kimoja. Umekuja hapa zaidi ya miaka 20 na hakuna jambo lolote lililotokea. Hivi naomba nikuulize, shetani gani, ibilisi gani aliyekukuta mpaka unafikia kuwatia watoto wa shule mimba? Hivi Mzee Juma, hivi huoni aibu umri kama huu? Umri kama huu unatakiwa utende yaliyo mema yanayompendeza Mungu. Lakini ndio kwanza umri kama huu unafanya mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Kweli? Ona sasa tabia yenu, mimi nimeshaichafulia shule. Eh? Hivi ni mzazi gani atakayemleta mwanawe hapa aje kusoma hapa kama tabia ya shule hii ni chafu? Lakini nashukuru Mungu hamfichi mnafiki. Hatima yake sasa hivi mko katika mikono ya sheria, mnakwenda kujibu mashtaka, na hamkujua kwamba kucheza na mwanafunzi ni kucheza na serikali. Mmeichokoza serikali. Hivi ninavyozungumza, wana usalama wako hapo nje wanawasubiri nyinyi. Nendeni, inukeni. Labda cha kuwaambia ni kitu kimoja, nawaonea huruma sana, sababu ninajua adhabu ya makosa kama haya hukumu yake ni vifungo vya maisha. Mzee utafia jela.
Sasa bosi,
Hakuna cha bosi.